Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyeweza kutupa afya na kutuwezesha kuweza kudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhan na kufunga mpaka leo tukiwa tuko katika siku ya 10 ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, tukiamanisha kwamba tumelimaliza kumi la kwanza katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuwezesha kuikamilisha hii thuluth ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, na hakika kwamba tuna wenzetu ambao waliokuwa na matarajio ya kuweza kuudiriki mwezi huu, lakini Allah hakuwajalia, imma kwa mauti au kwa maradhi. Lakini hii yote inatupasa sisi tujifahamu ya kwamba sisi ni viumbe dhaifu vya Allah subhanahu wa ta'ala. Hatuna ujanja wala werevu wowote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali sisi ni viumbe dhaifu, viumbe vinavyohitajia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumwelekea yeye kila wakati, kwa sababu ndilo lengo letu kubwa ambalo tumeletwa katika ulimwengu huu. Kile ambacho tutaweza kukumbushana katika siku ya leo ni kufanya tathmini katika nafsi zetu baada ya kwamba tumelimaliza na tunalikata kumi la kwanza la mwezi mtukufu wa Ramadhan, na tunaloliendea ni kumi la pili la mwezi mtukufu wa Ramadhan. Sali falnuhasib anfusana fi hadhihi al-ashr allati madat kaifa qadaynaha. La msingi ni kufanya hisabu katika nafsi zetu kwamba hili kumi la mwanzo tumelimaliza vipi, wa hal hafadhnaha bi ta'ati Allah azza wa jalla, hivi je tulilihifadhi kumi hili kwa kujielekeza katika taa ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, wastafadna minha, na tumeweza kupata faida. Hili ni swali ambalo ni la kujiuliza sisi katika nafsi zetu, wakati tunazihesabu nafsi zetu kwamba je, kumi la kwanza limeisha la mwezi mtukufu wa Ramadhan, je, tumelimaliza vipi kumi hili? Tumelihifadhi inavyotakiwa katika kuyafanya matendo ya kheri? Faman kana kad ahsana fiha wa hafidhaha fa alayhi bitazawudi wal ikmali libaqiyati shahr. Yule ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwafikisha kwamba kumi hili amelimaliza kwa salama, amelihifadhi na ameyatenda yale yanayotakiwa ayatende, kapata faida ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan katika siku 10 hizi, Basi alhamdulillah, na achukue zawadi katika baki ya siku nyingine zilizobaki katika mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa kuyatenda yale ambayo ni ya kheri. Lakini yule ambaye atakayekuwa siku 10 hizi amezimaliza katika mambo ambayo hayamridhii Allah subhanahu wa ta'ala, akawa ni mvivu katika kuyatenda ya kheri, yale ambayo ni ya msingi kutendwa katika mwezi huu, basi la msingi yeye arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, atubie katika yale yaliyopita aliyoyafanya katika ambayo ni ya makosa. Lakini akijua kwamba akiwa ni mwenye kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale yaliyompita, ajue kwamba hakuna iwadhi yake ya kulipa siku zile zilizopita, hakuna kheri ambayo itaziba yale, kwa maana kwamba yale yaliyopita ndiyo yamepita. Ujitahidi katika siku zinazokuja kuyafanya ambayo yataweza kuwa ni ya kheri zaidi. Ahbabi fillah, lazima tuelewe, wa kullama marra yawm falaysa minha ya'ud, siku ikipita hairudi. Ni hasara ambayo umeipata, hasara ile ni kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala na kutubia kwake. Lakini la msingi ni kujiuliza kwa hakika, ikiwa sisi ni waja ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametuhurumia kwa kutupa nyakati bora ambazo zina fadhila tunazotakiwa tuzikimbilie katika kutenda kheri, la kujiuliza ni wapi tunafeli, ni mahala gani ambapo tumefeli katika kheri ambayo aliyotupa sisi Allah subhanahu wa ta'ala tukashindwa kuikamilisha vile ilivyo. Siku tulizo nazo ni nafahat, ni siku za faida ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alitubashiria, if'alu alkhaira dahrakum wa ta'aradu binafahatin min nafhati llah, fanyeni khairi maisha yenu yote na mziendee mbio zile siku ambazo ni za ofa Allah alizoziweka kwenu. Fa inna lillahi nafahatu min rahmatihi yusibu biha man yasha'u min ibadihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema Allah ana ofa ambazo ameziweka kwa waja wake, na ofa hizi atazipata yule ambaye anayemtaka katika mja wake. Ahbabi fillah, tunajua kwamba katika dini yetu Allah subhanahu wa ta'ala ametupa nyongeza. Tunapofanya jambo moja la kheri huwa tunalipwa mfano wake 10. Na hii ndiyo hadithi ambayo ya bishara ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa akiwabashiria masahaba wake kwa kuingia Ramadhan, alikuwa akiwabashiria kwa yale ya kheri yaliyomo. Mojawapo ni lile jema unalolifanya ambalo likuwa ulipwe 10, Allah anakulipa zaidi ila 700 dha'if, mpaka nyongeza 700. Na kwa fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala, ibada tunayoifanya yeye ndiyo ameidhamini katika hali ya juu, pamoja na kwamba ibada zote ni za Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala aikhtari na kuichagua saumu peke yake, aseme as-saumu li wa ana ajzi bi, saumu ni yangu mimi na mimi ndiyo ninayelipa kutokana na saumu hiyo. Wallahi ahbabi fillah, Katika jambo ambalo la muujiza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna miujiza mikubwa kama katika saumu. Ni wangapi katika waja wa Allah subhanahu wa ta'ala Mwenyezi Mungu anawaamrisha kufanya ya kheri, hawafanyi. Anawaamrisha kuswali, hawaswali. Anawaamrisha kuhiji, hawahiji. Anawaamrisha kutoa zaka, hawatoi zaka. Lakini waya ajaban, angalia Allah alipowaamrisha saumu, hakuna kiumbe cha Allah anayeacha kufunga. Awe asi, mlevi, mwizi, mzinzi, atakwambia hivi sasa siwezi kulewa mimi, ni mwezi wa Ramadhani. Siwezi kuiba, ni mwezi wa Ramadhani. Siwezi kufanya zinaa, niko ndani ya mwezi wa Ramadhani. Na wallahi ikhlas inayoonekana ni ya hali ya juu, ambapo mwanadamu yule anayemkosea Allah katika siku nyingine anao uwezo wa kujificha, akachukua chakula akala, akachukua kinywaji akanywa, yale mambo ya matashi ya nafsi yake akayafanya, lakini wallahi pamoja na uovu wake hafanyi. Hawezi kujificha akanywa maji, wala hawezi kujificha akafanyaje akala, alafu akaja akakwambia nimefunga. Bali anafunga kweli. Kwa siri gani? Ni siri kubwa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka kwa waja wake. Na saumu, ahbabi fillah, ni siri ya kuonyesha ikhlasi ya matendo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Saumu haina riya, labda utaki kuionyesha wewe mwenyewe. Saumu ni siri kati ya mja na Mola wake. Wewe kama umekula, ukija ukiniambia mimi kwamba umefunga, mimi nitakubali kwamba wewe umefunga, na sipaswi kukuambia we mrongo, kwa sababu hakuna kitu kinachonidhihirishia cha kukuambia kwamba wewe ni mrongo, hukufunga. Ni siri yako baina ya Allah na mja wake. Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, as-sawmu li wa ana ajzi bih. Kwa malipo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayotulipa sisi, si ya kuzembea kwa lolote. Kila tunalolifanya lina dhaif, lina nyongeza ambayo Allah anayotupa. Ukisoma Qur'ani kuna nyongeza, ukifuturisha waliofunga kuna nyongeza, ukiwalisha wasiojiweza kuna nyongeza, ukitoa sadaka ya aina yoyote kuna nyongeza. Ni kheri ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameijalia kwetu sisi. Sasa tunapokuwa tumezembea katika kutekeleza kheri ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizotupa, lazima tujiulize, tunataka kheri gani ambayo tutaipata zaidi kheri hii, ambapo Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia man hurima khairaha faqad hurima, yule ambaye atakuwa amenyimwa kheri zilizomo ndani ya mwezi huu wa Ramadhani, mtu huyo amenyimwa, hakuna kheri nyingine atakayopata. Kama tumenyimwa kheri ndani ya mwezi huu wa Ramadhani, hakuna kheri tutakayopata. Tumenyimwa kheri ya kusoma Qur'an, tumenyimwa kheri za kusimama katika visimamo vya usiku, tumenyimwa kheri ya kusaidia wasiojiweza, tumenyimwa kheri ya kutoa sadaka, tumenyimwa kheri ya kuonyeshana kheri, kusameheana, kuunga udugu. Hakuna kheri ambayo tunaweza tukaipata mahala pengine. Ahbabi fillah, lazim tujiulize zaidi katika masala ambayo ni ya msingi kwetu sisi. Na wallahi vijana, zama tulizo nazo, Ni zama ambazo zimeathirika zaidi na ya kidunia kuliko ya kiakhira. Vijana wanakimbia kwenye qiyamul layl, sala ya tarawih, hawaonekani, lakini utakuwa pengine unawakuta kwa kwenye viwanja wanacheza boli. Usiku wa Ramadhani ndio wakati wa michezo. Uongo kweli jamani? Wakati wa ibada ndio anaona kwamba yeye mazoezi kwake yalikuwa ni muhimu zaidi. Baada ya kufutari aende wapi? Aende kucheza mpira. Viwanja vyote utavikuta vimewashwa mataa, watu wanacheza mipira. Ya subhanallah. Ramadhanu shahrul birri wal hasanati, shahrun bihi tasifu an-nufusa min al-adha bitilawati al-Qur'ani wat ta'ati. Ramadhani ni mwezi wa khairi, shahrul birri wal hasanati, ni mwezi wa mema. Shahrun bihi tasifu an-nufus min al-adha, mwezi unaosafisha nafsi na maudhi, matakataka, uchafu, madhambi ya nafsi kwa kujikurubisha katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa siku hizi ambazo ni ayyam ma'dudat, siku zenye kuhisabika, Allah ametupa kwamba ni ofa kwetu sisi, na tuondoke ndani ya Ramadhani tuwe tumenyimwa kheri hizi, lazima tujiulize sana. Ndio maana nasema balil insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'adhira. Kila mmoja anajijua. Siku 10 zimepita, qadat, zimeisha, Ramadhani inaenda zake. Hebu jiulize, ujipigie hesabu, umeisoma Qur'ani mara ngapi? Ya salam. Huenda kuna watu hata msahafu hawajaushika. Tarawih umeswali mara ngapi? Pengine pia huswali na uvivu uliokupata, wasema msikiti bwana ukienda kuswali swala ndefu kweli kweli, wataka swala gani? Fupi. Wakati watu walikuwa wakimaliza rakaa moja kwa kusoma aya 100 na leo wewe juzuu moja au nusu ya juzuu eti wasema umechoka. Imam Ibn Rajab rahimahullah anasema sababu kubwa ya kuwaona watu wamechoka hasa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, anasema wanakunywa sana. Wanakunywa sana. Angalia maimamu ambao wanajua ni namna gani anatakiwa awe Muislamu katika wakati wa kukimbilia kheri yake. Wewe umefungua tu, umekunywa juisi chungu nzima, maji, umefika nyumbani huko sijui kuna uji wa dawa, sijui kuna nini, wewe ni kunywa na kunywa na kunywa. Alafu isitoshe umekwenda kunywa uji wa muogo. Kwa nini usichoke? Kwa nini usilewe? Kwa nini usishindwe kusimama? Hebu jaribu leo tu, sema mimi nakula tu kiasi na nakunywa maji kidogo, alafu uone utakavyokuwa na nashati ya kuiswali swala ya tarawih. Lakini tumbo umelijaza, machovu yamekuja, huwezi kufanya kitu. Utalaumu mahala ambapo wenzetu huwa ilikuwa wanaomba ifike Ramadhani miezi 6 kabla, wanaomba Ramadhani ifike. Ikiondoka Ramadhani wanamuomba Mwenyezi Mungu miezi 6 walioyatenda yawe yamekubaliwa. Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwabashiria, imewajilieni Ramadhan, kad jaakum Ramadhan shahru mubarak tuftahu fihi abwabu as-samaa wa fi riwaya abwabu al-jinan wa tughlaq abwabu an-niran wa tughallu ash-shayatin. Bishara jamani, bishara njema imewajia. Mwezi wa Ramadhani, mwezi mubarak umewajia, mwezi ambao milango ya mbingu inafunguliwa ya pepo, Milango ya moto inafungwa, mashetani nao wamezuiliwa. Haya, ya baghi alkhair aqbil, ewe unayetaka khairi elekea khairi hizo. Wa ya baghi ashar aqsir, na wewe unayetaka mambo ya shari achana nayo. Hizi ni bishara watu walikuwa wakipeana. Sisi tulalamika, msikiti ule bwana, nenda pale bwana, dakika ngapi tumemaliza bwana tarawih. Alafu ukimaliza tarawih uenda wapi? Uenda kwenye baraza za kahawa, si ndio? Uenda mahala ukapate ice cream, ukapiga mazungumzo huko masaa mawili matatu, huchoki. Lakini katika ibada wewe ndio unachoka. Kwa nini isiwe raha kwetu sisi katika ibada? Mtume sasa alikuwa akiwaambia masahaba, tena akimwambia Bilal, ya Bilal arihna bisala, ya Bilal arihna bisala, tupe furaha, tustareheshe kwa swala, kwa sababu anajua ndipo mahala pa kuzungumza na Mola wake. Mimi na wewe tunaangalia kwamba iishe mapema tarawehe, tuondoke twende zetu katika kule ambako tunakotaka. Utakuwa na usingizi ukiwa kwenye kiamu lail, salatu tarawih, ukitoka mlangoni usingizi umeisha, wamwambia rafiki yako twende wapi leo? Twende basi hata tukapate ice cream kidogo bana. Kweli twende bana. Usingizi wote umeenda. Kumbe nafsi ilikuwa haikubali kuelekea katika masala katika taha. Ahbabi fillah, wal istidrak lima baqiya min hadha ash-shahr qabla an yafuta kullah, ni wajibu wetu kudiriki siku zilizobaki katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani kabla haujawisha wote. Walam yahsulu ala shay, mtu ambaye amekaa hajapata kitu. Waman kana musirra ala dhunubi wal maasi, yule ambaye atakuwa ni mwenye kuzama katika maasiya na madhambi. Walam yatub ila Allah inda dukhuli hadha ash-shahr, ambaye hakutubia kwa Allah wakati mwezi huu umeingia. Wa inda mudhi hadhihi al-ashr, na wakati kumi hili limemalizika. Fa alayhi bitawbati wan nadam, ijuu lake atubie na ajute. Waswahili husema majuto ni mjukuu, kwa maana mjukuu huja baadaye. Ukishapata mtoto ndio atakuja mjukuu. Kwa hiyo majuto huja baadaye. Na muumini wa kweli hujuta kwamba kweli siku 10 zimepita, hivi mimi nimezimaliza vipi? Nimefanya nini ambacho kitaonekana kwamba kweli mimi nimefanya ni ziada nitakwenda nayo? Iko wapi? Lau Mwenyezi Mungu aniondoa leo, siku 10 zimepita za Ramadhani, nimefanya nini? Tunatakiwa tujute, sio tucheke. Tujute kwamba tumezimaliza vipi. Umeisoma Qur'ani kweli? Umesimama kisimamo cha usiku kweli? Au ni wale wanaojipa hope? Kuna wengine wanaojipa motisha ile kwamba wajua swala hizo ukiziswali nyumbani ni bora sana kuliko msikitini. Muongo, usidanganye watu. Mtume kaifunza na kawafunza watu swala ya tarawih msikitini, na kisha akatuambia kabisa, man qama ma'al imam hatta yansarif kutiba lahu qiyamul layl. Mtume asema man qama ma'al imam, yule atakayesimama akaswali pamoja na imam hatta yansarif, mpaka imamu akamaliza, kutiba lahu qiyamul layl kullu, anaandikiwa mtu huyu kama mtu aliyosimama kisimamo cha usiku chote. Ni wangapi wanaoswali raka 4 wakatoka? Mafundisho yao tumeyapata kwa nani? Aliyetufunza dini ni nani? Ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Mtume ndio alituambia man qama ma'al imam hatta yansarif, mwenye kuswali pamoja na imamu mpaka akamaliza, kutiba lahu qiyamul layl. Mtu huyu ofa anayopewa huandikiwa kama mtu aliyosimama usiku wote. Waswali 4 watoka, Wasema ndamaliza nyumbani. Mwingine aswali ikifika 8 asema witri ndamaliza nyumbani, amuache imamu. Ni makosa. Tusiyafanye haya, tusiyarudie. Tuswali na imamu mpaka amalize swala ya tarawih. Akimaliza tutoke. Una ibada za ziada, nenda kafanye nyumbani. Mtume pia katuambia salatul layl mathna mathna, swala za usiku ni rakaa mbili mbili, swali unazotaka. Ukiona fajiri inaingia, swali witri, kaendelee na ibada zako, lakini swali pamoja na imamu. Na imamu amepewa hadhi ya kuheshimiwa, hasa kwa madhhabi ya Imamu Shafi. Imam Shafi anasema imamu anaposwalisha hatakiwi mtu yoyote kukhalifu ile jamaa yake. Ahakikisha anaipata jamaa ya imam, akimaliza basi aone aibu kuswali swala imamu hayuko. Leo misikiti yetu na jamaa ngapi? Huyo akitoka ataingia na jamaa yake naye aswali. Na masahaba ilikuwa ni aibu, mtu amekosa jamaa alafu eti ende msikitini akaswali. Waswali nini? Inayofuatwa msikitini ni swala ya jamaa. Kwa hiyo man qama ma'al imam hatta yansarif, mwenye kusimama pamoja na imam mpaka akamaliza swala, kutiba lahu qiyamul layl, mtu huyo anaandikiwa ameswali kisimamo cha usiku chote. Kwa hiyo tusiwe wavivu katika siku ambazo ni maalum, tuwe nazo, tuwamalize na imamu, tupate fadhila alizotuelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tujute katika yale yaliyotupita katika siku hizi ambazo siku 10 zilizopita, na tufanye islah al-amal, tufanye matendo yaliyo mema. Fa innal fursata ma zalat biyadi, fursa bado mtu unayo, bado nafasi unayo ya kujirekebisha. Fal insanu fi hadhihi dunya baina thalathat ahwal, mwanadamu katika dunia hii yuko kati ya hali tatu. Alhalul awwal ni hali ya mwanzo ambao ni waktu kad madha, ni wakati ambao umeshapita, la yumkinuhu an yastaida, huwezi kurudisha, umeshapita. Wa waktun mustaqbil, na wakati ujao mbele, la yadri hal yudrikuhu, hakuna anayejua, je, wakati unakuja mbele nitaudiriki mimi? Mwanadamu atakiwa aishi katika hali hii, hali tatu. Kuna wakati uliopita ambapo matendo yaliyokupita yamekupita, haya yanatakiwa tauba, utubie kwa Allah, ujute, usirudie tena kama ulivyofanya huko ulikopita. Lakini pia kuna wakati ambao ni mustakbal ujao, ambapo huna yakini wewe na mimi kwamba tunaweza tukaufika wakati huo. Wa waqtun huwa fihi fa alayhi an yahtanimahu, na kuna wakati ambao ndiyo tuko nao hivi sasa, lazima tuuchukulie faida kabla an yafuta ma'a alwaqti alawwal, kabla hujapitwa na wakati mwingine wa mwanzo. Ule wakati wa mwanzo umekufuta na usije ukapitwa na wakati mwingine huu. Naamini kwamba mabadiliko yetu yatakuwa makubwa katika kuchukua fursa na kupata faida zilizomo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Naamini kwa ukumbusho huu, baada ya hapa kila mmoja atachukua msahafu, lau asome juzu moja kwanza ndio atoke zake. Na mimi leo Jumamosi, siku ya mapumziko, watu wako majumbani. Ukifika nyumbani utalala tu saizi. Hebu kaa kidogo, soma juzu yako moja, alafu hebu toka zako. Na Mwenyezi Mungu pia atakubariki zaidi. Kwa tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma taqabbal siyamana wa qiyamana wa salatana ya ilaha al-awwalin wal awwalin ya ilaha al-awwalin wal akhirin برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik.